Welcome to UDAKU Zone, your number one Udaku channel. Trending news, entertainment, gossips, rumors, utazipata zote zote. Na kabla tuendelee na mbele, tafadhali subscribe for more updates.
Walo. Nimesikia kuna fala ingine inajiita Oga Obinna. Oga pia umeanza kubororonja ubongo, si ndio? Mimi nataka nikushow pande ni ya Madimanga. Madima? Simcheze na sparring hapo hivyo basi. Hii ni Madimanga. Hii ni Dimangma. Kuja cheza na Ndenga Budenga. Oga Obinna nakukamia huko studio. Mande ni mimi na wewe, hizo mbavu na ngoa. Na si ati nini. Nilisema nikibororonja, nimebororo. Mimi nikibweka na kuuma. Mimi si wagido. Hizo vako zako za unyang'anya na maliza. Ni mbaya.
Haki. Nimeona mangumi za Mbavu Destroyer akipiga ile bag, nikasema ai ai hey. Ah, we Munez, Mbavu Destroyer anakuja Monday na ameniwekea wanted, so security kuwe tight.
Mwambie bosi aguzagwi. Huyo anasahau. Mimi namkumbusha, mwambie atishi yangu na aguzagwi. Ako karibu lakini.
Eh.
Tambomoa hapa.
Haki walai Omosh, umeona?
Huyo
Nimeona hizo mangumi nikasema ah. Nikasema pesa ya Jalasi imekunywa maji.
Huyo tu tunamkumbusha tu bosi ya buzazi, atishi yangu.
Eh, sawa.
Ako karibu sana, akuje tu.
Ay.
Huyo tunampea umoshi kwanza.
Hizo mangumi inanikumbusha nikipigana class 6.
Huyo kwanza hadi anarusha zile ngumi za hivi. Ah.
Hiyo nilikuwa nikipigana nikiwa class 6.
Train bwana. Lakini kama atapigana na majembe hivi, ai, atabomolewa asubuhi sana.
Simba wa Yuda ananguruma.
Kama tupige nani hiyo deep.
Weka mawe.
Lakini bosi labda yeye anakausha kupigwa mangumi hizo.
No, actually I'm thinking aki niingie kwa hiyo ring mimi na Mbavu Destroyer. Aki mi nimefikiria nikaona, nimeona level yangu ya skill ya kickboxing venye narusha punch.
Liron angekuwa around, Liron angempeleka class session.
Walai.
Bosi, waekea ile video yako ya mangumi.
Eh? Niweke video yangu nikitrain.
Tag kwa hiyo video tu bado uweke hapo pande
I think wacha
Hata ziweko yaweke akina ya Liron.
ukie.
niweke Aliron.
Eh. Kama Liron ndio
By the way,
Wacha niweke, yeah, this is my son. Wacha niweke my son. I'll find the video, I put it at the end of this video.
kama ya Liron ndio Buzi aliogopa.
This is my son training like this.
labda anakausha tu kupigwa mangumi.
Ai.
Ukapozi Liron ukasema ah, mtu akiendelea hivi hapana.
Bana. Yaani mi had to stop my son nikasema huyu ngoja kidogo.
Atakupiga mara ya mwisho.
Walai. Sitaweza kumdiscipline.
Mbona sasa alikuletea tege inakuja hivi sasa eh? Hapana. Ngombe coach, wacha pause.
So guys, the fight is happening. The fight is happening and I'm telling you, guys are really supporting it. First of all, I really want to thank all the fans.
Hapa anacheza chini.
Maze, mafans wa Boka, mafans wangu, mafans wa Mbuzi, Mbavu Destroyer, mafans wa Majembe. Thanks man. Aki mumekaa mmesupport fight, mnasema leta ticket, ndawaambia tunapata ticket wapi, mchukue. Na venye kuna songa hata mimi naona April 4th ni mbali. Mi nikijaza hii pesa hivi, pesa ya watu kuwin hivi, nikijaza ikue block number like this, automatically tunaweka hiyo fight. Because for that fight to happen we need about 4 million for setup. Unaona? Because you need the sound, you need the stage, you need the ring, you need the kuweka ma branding hapo kwa ring, you need the venue. That one first of all, hiyo peke yake tu, peke yake ni mita kaa mbili na Alafu pesa yao wase kuwin ni mita 2. Ukiangalia there's that meter, then there's 300, then there's sijui 50 50 50 for who, there's sijui coaches, there's a ring announcer, there is who, alafu kuna performing artist nini. Basically, for this game to happen nicely, we need about 5 million for it to just happen. That is without anybody making any profits. Okay. Yeah. So let's see how it goes. But thank you so much for the support, mazee, support. Naona vibe venye inaendelea huko mpaka mimi naona hata April ni mbali. Ah, April ni mbali. Na inja wako nayo. Ala mimi nimeona hizo ngumi za Mbavu Destroyer. Amaliziwe mapema. I think Mbavu Destroyer is very good at kunguruma.
Anaweza kuwa mahali aenda
Mbavu, kuja Monday Obinna Show live tuongee, nikupatie 10K yako ile nilisema nakupatia yako ya kuenda kununua kiti ukule bro, kula juu hii vita. Umeona zile ngumi za nani? Alafu Somali fight anza kukua ready juu tunakuja next. Na sana sana nataka kwanza hii fight next hata iende Isili kama itaweza. Okay? So kuwa ready, tunakuletea majembe. Hapa naona ni majembe sana but tunaweza kuwa surprise because unajua hiyo mbavu ni ya uta. Anaweza ingia hapo na hiyo uta kidogo auto majembe.
Teke teke.
Teke teke.
Ile ya haraka haraka.
It's called unorthodox. For akina nani, wale magunzi Swale, Rivaldo and huyo mwingine. Swale called me yesterday, we spoke na nikamwambia let's just talk, niambie ni aje bro, this is what we want and this is what we are bringing to the table. Okay, then we sit down. Hizi ni vitu za tunaweza kugombania fight ya maboys wengine wana fight because tunaekelea do. Sema ni aje, si tunakuja na hii value like this value, mkono mtupu haulambwi, alafu tukae chini tupange, kila msee afurahie, tusonge nayo. Sawa Swale, sawa Valdo, na huyo mwingine nayo nayo tusonge nayo.
Eh, halo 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 halo. Oga Obinna nakukamia huko studio. Mande ni mimi na wewe, hizo mbavu na ng'oa. Na si ati nini. Nilisema nikibororonja, nimebororo. Mimi nikibweka na kuuma. Mimi si wagido. Hizo vako zako za unyang'anya na maliza. Ni mbaya. Si ati nini.